Thomas Lugome, mkurugenzi wa idara ya Caritas na ofisi ya maendeleo Jimbo Katoliki la Njombe, ya ambaye pia niko jirani na ninyi kwa niaba ya jimbo. Nimetanguzana na mhasibu, ninaomba naye asimame ajitambulishe.
Naitwa Maria Moshi, mhasibu idara ya Caritas na maendeleo Jimbo Katoliki la Njombe.
Lakini pia nimeambatana na mwandishi wetu wa habari kutoka ofisini ambaye anatusaidia kutunza mambo haya, tusije tukaanza kugeukana mwishoni kwamba hatukuongea hivi. Siku hizi teknolojia imekuwa. Kwa hiyo niko na mwandishi wangu hapa anaitwa Yohana Gideon Mtweve, yeye ni mwandishi kutoka EM Online TV ambaye pia anatusaidia sisi katika kutunza matukio ya ofisi yetu.
Kamwene. Kwa majina naitwa Sadiki Chaka, ni meneja wa RUWASA mkoa wa Njombe.
Karibu hakuna kilichobadilika kwa katiba zote mkizi. Hata mlioshika ambayo sio hii niliyoshika mimi. Yaliyomo ndo nataka tuyapitie kuliko na kuanza kusoma humu. Naomba tuende kwenye sehemu ya dibaji, ukurasa wa 3. Kwenye kila katiba ni ukurasa wa 3. Sasa hapa naomba twende vizuri, usiseme tuliburuzwa na jimbo au tuliburuzwa na RUWASA. Imeanza kwa maneno yafuatayo: kwa kuelewa kwamba sisi watumia maji tunaopata maji kutoka mradi wa maji unaojulikana kwa jina la Tove Mtwango tunahitaji kuisha kisheria jumuiya ya kuendesha na kutunza mradi uliopo katika eneo la wilaya za Wanging'ombe na Njombe kwa madhumuni ya kuboresha utoaji huduma na ustawi wa jamii inayohudumiwa. Kwa kuelewa na kutambua juhudi kubwa iliyofanywa na Kanisa Katoliki Jimbo la Njombe kama mfadhili mwanzilishi, shirika lisilo la kiserikali la kimataifa ACA lenye makao yake nchini Italia na mfadhili mkuu wa mradi huu ambaye ni nchi ya Jumuiya ya Ulaya EU, kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2019 na mabadiliko ya Wizara ya Maji, sisi wanajumuiya kwa kushirikiana na RUWASA wilaya ya Wanging'ombe, wilaya za Wanging'ombe na Njombe, tumeamua kuhuisha jumuiya hii kwa kuongeza ufanisi na tija katika utoaji wa huduma ya maji.
Pia nishukuru kwa Father ulivyotoa ufafanuzi. Ukiangalia kwenye muundo, sawa, hii mkutano mkuu ndio una, sijui tuseme una majukumu au mamlaka na kila kitu. Na katiba kama zilivyo, katiba inaongelea vitu kwa ujumla wake. Kanuni ndio zinakuja kufafanua. Sawa? Na katiba huwa zinaandaliwa kuishi muda mrefu. Kwa mfano katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ya mwaka 77. Tukichora tu mstari hapa, waliokuwa wamezaliwa kabla ya 77 wakae huku, tunaweza kuwa chini labda ya nusu ndio wakawa kabla, wengine wote tukawa baada, lakini ndio katiba inayotumika mpaka leo. Ina marekebisho na nini na nini. Kwa hiyo hata katiba hii tunaitengeneza inaongelea vitu kwa ujumla. Kanuni zitakuja kufafanua sasa. Sawa? Lakini katiba imefunga kwenye fedha. Fedha lazima zikae kwenye akaunti ya Tove Mtwango. Hiyo akaunti iweje, ifanyeje, ipatikeneje na nini? Unaona, itaongelewa kwenye kanuni. Lakini katiba imefunga isije kuwa fedha zikakae kwenye akaunti ya RUWASA au ya mkurugenzi wa halmashauri au sijui ya nani. Ni akaunti ya Tove Mtwango. Kwa hiyo kwenye kanuni ambazo nyinyi wenyewe ndio mtapitisha. Sawa? Kwa hiyo kanuni zitaandaliwa kwamba ile akaunti ya Tove Mtwango iliyoongelewa kwenye katiba kwa kanuni hizi kwa sasa iwe ni hii. Na utaratibu imesema watia saini wawe grupu hili na hili na nini humu. Kwa hiyo kwenye kanuni watasemwa sasa kwamba wale wawili wa kutoka grupu hili ni fulani na fulani na grupu hili ni fulani na fulani kwenye kanuni ambazo mtapitisha nyinyi wenyewe. Na humu kwenye katiba tumeongea kuna magrupu matatu. Kwanza kuna mwananchi. Na tukumbuke maji ni haki ya msingi ya kila mwananchi au kila raia wa nchi hii. Sawa? Takuja nitolee ufafanuzi kidogo, niendelee na magrupu. Grupu la pili ni wateja. Grupu la tatu ni wanachama. Kwa maana ya katiba hii, grupu la wanachama ndio lenye Dhamana ya kutoa huduma kwa magrupu yote haya matatu. Kwa hiyo atakayekuwa mwananchi, yeye ana haki ya kupata huduma ya maji kulingana na wale wanachama wanavyoamua. Si mnaelewa? Yaani mwananchi aliyoko kwenye hivi vijiji ana haki ya kupata huduma, lakini ni kulingana na Tove Mtwango, ambayo Tove Mtwango ni kina nani? Wale wanachama wanavyoamua.
Nitasimulia kidogo halafu nitaendelea na mambo mengine. Nakumbuka kwenye mkutano mkuu uliopita ule wa mwezi wa kwanza tulisema tunaomba wenzetu wa RUWASA wafanye nini? Watutengenezee rasimu ya katiba. Na niwaombe radhi sana ndugu zangu, yawezekana tuliagiza halafu tulitoka tumeghadhabika, tumechanganyikiwa kwa ajili ya yale maneno yaliyotolewa pale kutoka kwa mwakilishi wa RUWASA, yalituchanganya na kuonekana kwamba sasa sisi sio kitu tena wala sio chombo. Niombe kwanza nitamke kwamba nilipoonana na bosi wake tangu mkoa mpaka wilaya, walituomba msamaha sana sana sana. Sijui msamaha huo mnaupokea? Kwamba mwenzetu ni binadamu, alifanya kadiri ya uwezo wake. Kwa hiyo tu mimi mwenyewe aliponiambia na mimi nilisema ninasamehe. Na nashukuru basi wajumbe kwa kuonyesha moyo huo, kwa sababu kila nilipokuwa naongoza jumuiya hii nikipita sehemu watu walikuwa wananinyoshea kidole, Mdeluka nauza jumuiya kwa RUWASA. Nilikuwa napata tabu sana. Aja baba kaniambia, Mdeluka, kwa kuwa haya mambo yanakwenda kijamii na wenzio hawajakuelewa, tumia fedha zako kwanza. Hata hicho kidogo wajumbe waliopo uwalipe kwa hela hiyo iliyopo. Ndio nikawa nawalipa wenzangu wa kamati ndogo